Baba mchungaji White Mapesa. Bwana baba mchungaji White Mapesa, naona leo umechomekea.
Leo amekula
Wamekurudisha kama alivyokuwa kanisani. Kitu gani ambacho naweza kusema katika Max Nzengeli Day, umeipokeaje kwanza?
Nimeipokea vizuri. Kwanza nipongeze timu nzima kwa ujumla. Kitu ambacho wanatupa na kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kukipata mara kwa mara kinazidi kujiendeleza. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahi sana kwa sababu tayari tumekuwa na umoja ule mmoja ambao tulikuwa tunauhitaji.
Ndio.
Ndio.
Katika mchezo uliopita mmewafunga mabao mawili, lakini mchezo wa leo maanake mpo nyumbani sasa.
Naam.
Unatarajia mpira wa namna gani? Maanake mlishawasoma katika mchezo wa kwanza, Yanga walistruggle kwa sababu wanasema walikuwa hawafahamu sana timu ya ASAS kutoka Djibouti.
Naam. Ndio. Kweli tulikuwa tuwafahamu, ndio maana mpira uliochezeka haukuchezeka vizuri, lakini lengo kubwa ni kwenda kupata ushindi mkubwa ambao unaweza ukatusababisha tukasogea hatua inayofuata ambayo tayari tumeshapangiwa na El Merreikh. Na maana moja kwa moja sisi leo tukishinda tunatakiwa tushinde kwa ushindi kikubwa ili tuende tukakutana nao na tuweze kuwaua. Lakini kubwa zaidi niseme kwamba Yanga bado tunahitaji mafanikio zaidi kwenye klabu bingwa, kwamba hatujashiriki kwenye makundi muda mrefu sana, miaka 20 sasa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tukishashiriki tuivuke ile hatua, sio tuishie hapo hapo. Kwamba lengo tunataka tuingie kwenye makundi, lakini kubwa zaidi tuweze kusonga zaidi mbele kwa mbele.
Kama mtashinda mchezo wa leo, maanake mtakutana na El Merreikh ambao tayari washatangulia.
Ndio. Ndio.
Kipindi cha nyuma ambapo uongozi chini ya Yusuf Manji waliwahi kuwafunga, na msimu uliopita Al Hilal ya Sudani iliwatoa katika hatua hii ya ligi ya mabingwa mkashuka shirikisho.
Ndio. Ndio.
Unaona nini kutoka timu za Sudani?
Ni kweli timu za Sudani kipindi cha nyuma zilikuwa zinatusumbua sana, lakini kwa ujio huu wa Yanga Afrika chini ya GSM pamoja na president wetu Engineer Hersi, hakuna timu ambayo itatusumbua tena, maana tunayo malengo makubwa, tumewekeza vizuri na foundation zetu ziko vizuri. Lengo kubwa kabisa ni kutengeneza kikosi sio cha kufananisha nyuma, bali ni cha kurudisha kisasi cha mageuzi na mageuzi ili tuende tukashinde. Kwa hiyo El Merreikh pamoja na timu zote zinazotoka Sudani, kwetu sisi tayari tushazivua mkono, ni lazima tutaenda kushinda, tutashinda kishindo kikubwa sana.
Bwana, tumemwona Hassan Bumbuli. Tumemwona Hassan Bumbuli. Wanasema timu bora, benki bora kutoka NMB. Mambo vipi kiongozi? Kwanza ngoja. Subiri. N Samboi.
Niambie baba.
Hujachomekea?
Kama kaida yangu, kuchomekea nitachomekea tu bado nikiingia ndani tutajua jinsi ya kuchomekea.
Au nyinyi ndo wale wanafunzi shuleni mkiambiwa mchomekea hamtaki kuchomekea?
Mimi nizamu naye. Umeelewa? Kuchomekea nimekwambia nitachomekea. Nitakapoingia uwanjani nitachomekea. Hata wanafunzi wa zamani tuko darasani, ukifika pale eneo la nani, eneo la shule pale kwenye mstari unachomekea, kisha ukishaingia karibu na matukio ya ndani unachomoa, ukiingia ndani tena darasani unachomekea. Kwa hiyo nitachomekea au sio na wasiwasi.
Yanga mpira mkubwa imepiga katika mchezo wa ligi kuu, magoli mengi, lakini mwalimu anasema hajalizishwa na kiwango, hajalizishwa na idadi ya magoli. Hii maana yake nini?
Mimi nisemee kwa sababu kila kocha anakuja na mifumo yake. Kocha Nabi alikuwa magoli kama hayo analizika. Huyu kocha inategemea kwamba labda miundombinu yake hakuhitaji kwamba watu wafunge vile au tufikie kwenye kiwango kile cha magoli yale. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda kwamba kocha anabadilika mwenendo wake. Kwa hiyo siwezi kumlaumu, ndio kocha matokeo yake anapanga yeye, natakiwa wachezaji wote wamsikilize jinsi programu zote ambazo anahitaji matokeo ya magoli.
Kama mtafanikiwa kushinda katika mchezo wa leo, mnaweza mkakutana na El Merreikh ya Sudani. Kipindi cha nyuma wewe ulikuwepo, kipindi cha Manji wameonekana kuwasumbua wa El Merreikh. Vipi kwa msiki huu wa Gamondi?
Mimi nisemee kwamba kama nilivyokuambia kwamba kila anaingia pale kila mtu ana kasoro yake. Kipindi cha Manji sawa tulikutana na Al Merrikh sawa alitufunga. Lakini kadri siku tunavyozidi kwenda timu inazidi kubadilika, timu inazidi kuwa kwenye haweni mzuri. Kwa hiyo kipindi hichi tuko kipindi cha GSM. Kipindi cha GSM na kweli Mwenyezi Mungu ametupa kudura zake na tumefika mpaka finali kombe la shirikisho barani Afrika, tukafika finali. Matokeo yake ile matokeo tu ambayo yaliyopangwa katika mipango ambayo kanuni ambayo tulitoa sisi tukatoka. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Yanga hii, Yanga ambayo ya mabadiliko, Yanga hii Yanga ya kinyonga, Yanga ambayo inabadilika kila kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kubadilika. Kwa hiyo Yanga hii ambayo Yanga mifano mingine. Kwa hiyo nisemee kwamba mimi na uhakika asilimia katika hii hatua ambayo baada ya mechi ya leo ya ASAS kumkunyuga magoli hata 3-4, Tukifika hatua ya pili, basi tukikutana El Merreikh au timu yoyote hata ya Kongo tutakayekutana naye, au nafikiri tutakutana na El Merreikh.
Kazi wanayo.
Ina maana kwamba yeye mwenyewe anajua kwamba Yanga hii sio Yanga ya mfano, tofauti na Yanga ambayo iliyopita msimu wa nyuma. Ukifunga goli moja mbili unalizika, lakini Yanga hii muda wote anataka msako kama nyoka ambaye anakusaka popote ulipo. Kwa hiyo niseme kwamba Yanga hii sio Yanga ambayo ya msimu wa nyuma, Yanga hii sio Yanga ya Manji, Yanga hii Yanga ya GSM, Yanga hii Yanga ya matokeo.
Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua.
Naomba unisikilize, usinijibu swali. Yanga hii Yanga ya matokeo. Kwa sababu wewe mimi napoongea alafu unapotaka wewe uongee, ina maana unanikatisha mambo yangu ambayo mazuri, ili jamii ambayo inaponisikiza mimi usijue jamii yangu mimi.
Twende baba.
Yanga hii sio Yanga ya GSM. Yanga hii sio Yanga Rodi Mchunga. Hii Yanga ya GSM. Sawa, sio Yanga ya Manji, Yanga ya GSM. Umeelewa? Kwa hiyo lazima miundombinu lazima tubadilike, na ndio maana Yanga tumefika mpaka hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga hii mfano huu tunaenda nao huu ni Yanga ambayo barani yote, yani Afrika hii tuonyeshe uwezo wetu kuwa tufike kwenye fainali na tubebe kombe la barani.
Maanake wiki iliyopita mlishatuma salamu. Leo mnamalizia tena salamu.
Salamu ndio ndio wale nikwambiaje hizi salamu sisi kwanza sisi nikwambie siri moja. Sisi tumesema sana mashindano ya kimataifa, lakini sasa tumejipanga tuko vizuri. Sisi sio kama wenzetu tu. Wakifika tu awali ya kwanza kina nanili wale kina wajana wenzetu wale.
Wenzenu wakina nani?
Baada walipopata ile goli la penalti wakatufanya hivi. Yaani sisi tunashangilia afu baadaye wakafanya hivi. Yaani kwamba sisi tunaonekana kama tulokaa pale kumwangalia yeye kwamba sisi akili hatuna.
Maanake alofanya hivyo ni Faisal Salum alifanya hivi baada ya
Sijui nimesemea. Nimekwambiaje yule aliyofanya hivi ndio kichomponza, na ndio maana jana umeona hatima yake ile hatua ya awali tu basi kimemporoka kaondoka.
Usiende mbali.
Mwenye nuksi siku zote una nuksi tu, hata ukifanyeje, hata ufanye una nuksi. Umepishana na kombe la shirikisho, umepishana na medali. Umekuja huku tena umepishana na ubingwa ambao barani Afrika tutaenda nao. Kwa hiyo mwenye mkosi ni mkosi tu. Tumwache na mkosi wake uendelee naye. Nyodo siku zote hujavuka bado. Unafanya hivi una maana gani? Sisi tunakushangilia, sisi tunatuona.
Wao mlikasirika.
Sijui, yani sisi tunaongea tu, wala hamna mtu hata
Na ndio maana mlikuwa mnawapigia makofi wageni pale.
hapana, sisi tumepiga makofi wao. Hata penalti hapo kupiga yule ndugu yetu tukampigia makofi, lakini matokeo yake baada ya kupata akatufanyia hivi. Kwa hiyo Mungu anaonyesha hapa duniani mapungufu yake. Kwa hiyo atabidi atahangaika sana, atahangaika kila sehemu anapoenda, atatukutana tu.
Wao Azam haijafanikiwa ni kwa sababu ya ujeuri wa Faisal.
Hapana, sikuzungumza hilo. Mimi nimesemea mtazamo wangu mimi. Kwa hiyo usinilazimishe kwa maana inaonekana kama nimesemea hivyo. Nuksi za kendo zimemponza
Kwa hiyo ana nuksi manake.
tu. Yeye atajua mwenyewe kama ana nuksi ana nini, ila jeuri nyodo yake ya kufanya hivi. Huwezi kutustopisha sisi watu wazima, tumekaa jukwani tunakuangalia, tunakufurahisha fuelo hii utatuambia hivi na maana tunaona kama sisi hatuna akili. Mimi nasemaje?
Lakini mbona kama imekuuma sana hiyo?
Hapana, haijanuma. Mimi nasemaje? Mchezo wa leo utakuwa mzuri, mchezo wenye furaha mzuri, mchezo kuja kukamilisha hatua yetu ya awali kwenda kusonga mbele hatua ya pili. Kwa niwaambie wana Yanga, tujaze uwanja, tukapambane, tukamtoe huyu Asasi, tumtoe aondoke nyumbani kwao. Baada ya kule mechi ya Djibouti tulipocheza kule mechi ya kwanza goli 2-0, hapa tuko ardhi ya Tanzania, ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, tumsilibishe na tumuumize, tumtoe sisi na goli 5 ili akawape salamu wa El Merreikh ambao atakayekutana na mimi. Sina mengi ya kuongea, tukutane dimbani nimsilimishe ili ajue Yanga tuko vipi. El Merreikh salamu na kupelekea. Yaani baada ya kipigo atakachokipata huyu basi nakupiga kipigo hicho hicho maangamizi ambao mechi hapa tunacheza hapa nitakapokutana yeye. Mimi sina masiala. Nachokuambia sitegemei forward, sitegemei nani. Mimi mchezaji wote anafunga. Hawepo beki, hawepo goalkeeper, hawepo winga, hawepo midfield, hawepo nani, mimi nitafunga. Mimi wachezaji wote wa kufunga nao na nao wengi zaidi ya yule ambao ulikuwa unamfikiria wewe. Salamu na kupelekea. Kipigo cha hapa El Merreikh ukiandae kitakatifu.
Sambo!
Toto mdogo wake mina pioyo. Toto mdogo wake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza sasa Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oye. Kula chuma 6.